WanawakeLive inaletwa kwenu na
QFL Magodoro Dodoma.
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
Virutubishi kwa mtoto wa miezi 6 mpaka miaka 5. Huboresha chakula kwa vitamin na madini. Changanya kwenye chakula cha mtoto kilichopikwa. Afya bora ya mwanao ni jukumu lako.
Wekeza.
Sema hapana kwa utumikishwaji wa mtoto, sema ndio kwa elimu bora.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Karibu sana kwenye WanawakeLive. Kama kawaida hapa shughuli yetu ni kuhakikisha kwamba wanawake wa Tanzania, watoto wa kike wa Tanzania wanavuka vikwazo walivyonavyo ili waweze kufikia maendeleo. Lakini na wale ambao wamefika kwenye maendeleo tunaweza kuwatizama kama role model, kama watu wa mfano, kwa sababu wapo ambao wako kwenye mafanikio, lakini wako wengi zaidi ambao wako kwenye changamoto. Kupitia WanawakeLive kwa pamoja tunasema inawezekana kupambana na mifumo mbalimbali kuweza kufika kwenye maendeleo yetu tunayoyataka. Karibu katika kipindi chetu. Leo katika kipindi tunaye dada yetu anaitwa Neema Mwita. Tumewahi kuwa naye hapa na tuliona changamoto alizozipitia za ukatili wa kijinsia, ila kwa sababu wote tulisimama kwa maana ya wadau wa WanawakeLive tukaweza kuwa naye pamoja mpaka pale alipoweza kufanikiwa. Kwa hiyo leo tutapata mrejesho kutoka kwake, na imani hata wewe kama mdau wetu ungependa kujua Neema Mwita yuko wapi, anaendelea vipi, amefikia wapi. Lakini vile vile tuna wanawake ambao waume zao, wapenzi wao, watu wao wa karibu waliowapenda wamekuwa ni vikwazo kwa maendeleo yao. Wako ambao hawapendi wake zao wafanye kazi, na wanawake wamekuwa wakisononeka, wakihuzunika, badala ya mpenzi wake, mume wake kumsapoti ili aweze kufikia malengo yake, ndoto zake, yeye ndio amekuwa mwiba wa kumnyima na kumkataza kufanya kazi. Basi leo tunaye mwanaume live, tabibu bingwa kabisa, JJ Mwaka. Yeye anatupatia hizo dondoo kwamba sababu ni nini ya mwanaume kukataza kufanya kazi, lakini nini ufanye ili uweze kufanikisha hilo. Lakini vile vile kwa wale ambao wana matatizo ya uzazi, pia anatuelekeza shughuli za Foreplan Clinic na namna ambavyo tunaweza tukajipatia huduma pale. Lakini pia tunao wale ambao wamenenepeana kiasi kwamba walishafanya mazoezi imebuma, wameshajaribu kufanya vitu kadhaa imeshindikana. Basi leo nakwambia tunao Buchrash. Hii tunaambiwa ni kiboko ya vitambi kabisa popote pale ulipo. Wao makao yao makuu yako Iringa, wanatuambia kwamba pale ulipo ukijipatia basi utaweza kupungua, na imethibitishwa na mkemia mkuu, imepimwa, haina makemikali, ni dawa za mitishamba lakini zilizopimwa. Kwa hiyo habari njema ndani ya WanawakeLive ndio hizo kwa wewe ambaye umenenepa sana. Kwa hiyo usiende mbali, mimi naomba tu nikukumbushe kwamba hapa ndani ya WanawakeLive tunapewa sapoti kubwa kabisa na wale wadhamini wetu ambao wanatuwezesha kupitia airtime ya East Africa TV tuweze kuzungumza. Jamani, ukiona mimi nimekaa hapa sina tatizo la kujizungusha zungusha na kuringaringa, ujue kabisa nalalia godoro super kabisa, godoro Dodoma ambalo halinifanyi mgongo wangu uume, na niweze kufanya kazi zangu vizuri. Na nikiamka tu nakuwa na energy, nguvu ya kufanya kazi. Maana unaweza kulalia godoro ukiamka asubuhi ndio kwanza unatamani kulala zaidi. Kama ulikuwa unapigwa pigwa, unabondwa bondwa, mwili unauma. Kwa hiyo godoro Dodoma ndio mpango mzima. Lakini vile vile tutumie dawa ya meno ambayo inafanya meno yako kwanza imara, lakini pia inaondoa harufu mbaya kwenye kinywa. Tunaambiwa Family Dent ndio mpango mzima. Tuko nao hapa ndani ya WanawakeLive. Tunaowekeza program, wao wanatuambia ili tuweze kuwa na familia zetu, watoto wetu, jamii yetu, taifa letu liweze kuwa imara, lenye nguvu, ni lazima tuangalie watoto. Kwa kivipi? Kuhakikisha watoto wanasoma badala ya kuwapeleka katika ajira. Si za majumbani, tunawaajiri katika majumba yetu watoto wadogo, sio mashambani, kwenye migodi, kote huko Tupige vita ajira za watoto. Hao ndio Wekeza Program. Lakini kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii wakishirikiana na shirika lisilo la serikali la Soleo wanatuambia hawa watoto tukishawanyonyesha miezi 6 tuhakikishe tunawapatia virutubishi kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5 ili watoto wakue vizuri, wasipate udumavu wa akili, wawe na afya bora, wawe wamechangamka na kadhalika. Unataka nini tena? Kwa hiyo mtazamaji, hiyo ndio Wanawake Live. Leo tunaanza namna hiyo na ninakuhakikishia kwamba mengi utayafurahia tuliyokuandalia. Naomba tu niwashukuru walionipendezesha, nao si wengine ni Rose Brazilian kwa upande wa nywele, unywele wa uhakika kabisa kutoka pale Rose Brazilian, pamoja na gauni langu zuri kabisa hili nimelitoa pale kwa dada yangu Mishi, botiki yake inaitwa Virgo, nini JM, J James na Mishi JM Virgo. Kwa hiyo ukienda pale utajipatia nguo nzuri. Basi usiende mbali, tunaanza Wanawake Live.
Wanawake Live. Wanawake Live.
Na sasa tunaanza rasmi Wanawake Live, kwa maana ya kwamba tunaenda sasa kuangalia yale ambayo tunayo ndani ya kipindi, na sehemu hii tunaanza kwa kumuona na kumsikiliza tabibu bingwa kabisa JJ Mwaka. Tumekuwa naye katika Wanawake Live mara kwa mara, huwa anakuja anaongelea huduma anazozitoa pale Foreplan Clinic, lakini zaidi ya hapo mimi hupenda yale ambayo hayahusiani na huduma zake, yanahusiana na maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ni mtu ambaye naona yani anaongelea mambo kwa uhalisia wake. Kwa hiyo leo kama nilivyosema, nimekugusia pale kwamba anaongelea wanaume wanaokataza wake zao kufanya kazi, lakini pia na wanawake ambao wanakatazwa kufanya kazi. Ipo siri kwa nini mumeo anakukataza kufanya kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimkaribishe kama kawaida, anaanza kwanza kujiintroduce yeye, na imani labda kuna ambaye hamjui, lakini vile vile kutambulisha ile kazi yake anayoifanya ambapo anafanyia pale Foreplan Clinic, na baada ya hapo sasa ndio tutakuja kuyaongelea hayo masuala ya maisha tu ya kila siku, na imani hutajuta kuangalia kipindi cha leo.
Nashukuru sana.
Yes.
Ni kweli hii ni Wanawake Live, lakini mimi ni mwanaume live.
Yeah, of course, of course. Kweli kabisa hujakosea.
Lakini huenda niko hapa kwa sababu pia nahusika kwa ukaribu sana na matatizo ya wanawake na mambo ya uzazi kwa ujumla. Iwe tu wazi kwamba masuala ya uzazi yanahusu wote, baba na mama, lakini katika jamii za Kitanzania, jamii za Kiafrika, wahanga wakubwa wa matatizo haya huwa ni wanawake, na kumekuwa na kitabia cha mwanaume kuona kama vile yeye hahusiki. Nyumbani pakiwa na matatizo fulani hivi ya kutokupata watoto, mwanaume anajihisi kama vile hahusiki, ni swala la wanawake peke yao, ingawa kisayansi ukweli halisi hauko hivyo. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu ya kuwakilisha grupu hili la kina baba pia ambao wanahusika pia katika masuala ya uzazi, na hivyo wangepaswa kushirikiana na wake zao, wapenzi wao, kwenye kushughulikia swala hili pale linapokuwa limetokea. Kwa ufupi nikizungumzia Foreplan Clinic, ni kituo cha tiba mbadala, kituo ambacho kinatoa matibabu yake kwa kutumia dawa zitokanazo na mimea, matunda, chakula, madini, maji na hewa. Hizi ni njia ambazo zilikuwa zikitumika miaka kadhaa ya nyuma, zaidi ya karne 10 nyuma, kutoa matibabu kwa jamii mbalimbali. Lakini baada ya ujio sasa wa sayansi na teknolojia ikaingia hii tunaita conventional medicine, ambayo ni tiba hizi za kihospitali. Kidogo hizi tiba zinazoitwa tiba asilia zikawa zimerudi nyuma kidogo. Lakini kuanzia karne ya 20 zikaanza kuja kwa kasi tena, baada ya kugundua pia baadhi ya madhara yaliyomo ndani ya zile tiba tunazoita za kisasa hii leo. Kwa hiyo tiba hizi zilizokuwa zikitumika zamani zikarudi, lakini katika utaratibu mwingine, utaratibu uliofanyiwa tafiti nyingi za kisayansi. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yakitumika zamani yaliyokuwa na madhara yaliachwa, yaliyokuwa yakitumika zamani yenye manufaa yamebebwa mpaka leo na yameendelea kuendelezwa, na ndicho ambacho tunachoita complementary or alternative medicine, kitu ambacho Foreplan Clinic ndiyo inafanya. Kwa hiyo mtu anaposikia Foreplan Clinic aelewe kwamba ni kituo anachokwenda kupata matibabu ya dawa zisizokuwa na kemikali, dawa zinazotokana na mimea, matunda, vyakula, mazoezi ya viungo, lakini vyote hivyo vimefanyiwa tafiti za kisayansi, na kama ni mimea ni inayotambuliwa na Shirika la Afya Duniani WHO, na kama ni njia za kimatibabu ni zile zinazotambuliwa na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo anapokuja Fuaplan anapata matibabu ya aina hiyo. Kuna wale ambao bado hawaelewi, anahisi labda sijui pale kuna ramli, sijui ni vitu fulani hivi vya kienyeji. Ukweli ni kwamba Fuaplan Clinic ni kituo cha kisasa. Utafanyiwa vipimo vya kisasa vya kisayansi, utapokelewa na matabibu ambao wamekwenda shule, wamesomea utabibu wao. Dawa utakazopewa tu ndo utaona kuna utofauti. Badala ya kuchomwa sindano au kupewa vidonge, utapewa dawa labda za maji za kunywa au za unga za kulamba zinazotokana na mimea asilia. Na kituo hiki kipo Ilala Bungoni, na kiukweli kwa zaidi ya miaka 5 kimekuwa kinafanya vizuri sana, na Watanzania wameanza kuwa wanaelewa sasa kumbe unapoenda Fuaplan Clinic huendi kwa mganga wa kienyeji, lakini pia hauendi kwenye hospitali hizi za kisasa za vidonge na sindano. Unakwenda kwenye kituo cha kisayansi, lakini utapewa dawa za mimea asilia. Lakini tabibu JJ Mwaka sasa yeye ni ndio mwanzilishi, ndio founder, ndio rais wa Fuaplan kwa ujumla. Maana Fuaplan Clinic ni kitengo kidogo tu ndani ya kampuni nzima ya Fuaplan Tanzania Limited. Sasa Mwaka ndio mkurugenzi, ndio rais wa kampuni, na ni mtu aliyesomea tiba hizi mbadala. Amesomea Australia, amesomea India, amesomea China, na yeye amekuwa sasa ni chachu ya kuelimisha na wengine, kwa sababu Tanzania yetu hakuna vyuo kwa ajili ya kutoa elimu hii ya tiba asilia au tiba mbadala. Lakini ili uweze kusajiliwa kama mtabibu wa tiba mbadala lazima uwe umesoma. Na kwa mtu kama mimi na wenzangu ambao tumeenda shule ni lazima iwe nje, kwa sababu Tanzania vyuo hakuna. Ila ninachofanya ni kuendelea kuwaelimisha watu kutumia mitaala ya nje, lakini kuwaelekeza hapa ili waweze kusaidia kufanya kazi mbalimbali. Na ukweli nimejitahidi sana kubobea kwenye masuala ya uzazi na masuala ya kina mama, ingawa mambo mengine pia tunashughulika nayo.
Upo? Sasa hivi tunaendelea na kipindi. Jambo lingine ambalo wapenzi wetu wangependa kufahamu ni kuhusiana na tiba za tabibu bingwa kabisa JJ Mwaka, na wapo ambao waliweza kuwasiliana na sisi kutoka Uganda. Jamani, watu wako Uganda huko wanataka matibabu ya Fuaplan Clinic. Kwa hiyo labda JJ Mwaka, tabibu bingwa, utueleze inakuwaje kwa wale ambao wako mbali. Karibu.
Nashukuru sana. Kwa bahati nzuri sana ni kwamba Fuaplan imekuwa inazingatia sana ubora wa huduma zake. Hatuhitaji kupeleka huduma yenye kiwango hafifu. Kwa hiyo mpaka leo hatujawa na kituo chochote nchini Tanzania, ila tuna kituo kimoja ambacho kipo Ilala Bungoni ambako ndio makao makuu, na kituo kingine kipo Maskati nchini Omani. Kwa Tanzania bado tuna makao makuu yetu ya Dar es Salaam, lakini huduma zinawafikia Watanzania wa nchi nzima kwa njia ya kutupigia simu sisi makao makuu, tukamsikiliza na kutambua shida yake, na hapo tukapanga taratibu za matibabu yake, tukampa gharama, akatuma pesa kwa njia ya M-Pesa au Tigo Pesa, halafu tukamsafirishia package nzima ya dawa zake popote alipo. Tunafanya hivyo kwa sababu bado kama nilivyosema, tiba mbadala Tanzania hakuna vyuo. Wataalamu tulionao ni wale ambao na wagenerate mwenyewe. Siwezi kuwaamini moja kwa moja kwa muda wa mwaka mmoja miezi 6 niwapeleke Tabora wakatoe huduma kwa watu, halafu waje watoe huduma chini ya kiwango. Okota okota ndugu na rafiki unapeleka kule kwenda kuwapa watu huduma wakati hawajazisomea wala hawazijui. Mwisho wa siku ni kama kwenda kuwadanganya Watanzania, kitu ambacho Fuaplan Clinic haitoweza kufanya hivyo. Ndio maana tuna watu ambao tunawatrain, na leo tuna watu ambao wana mwaka wa pili kwenye mafunzo, mwakani watakuwa wametimiza mwaka wa 3, na hao ndio tunaweza kwenda kuwatuma sasa mikoani. Kwa hiyo wategemee kuanza kupata vituo mikoani kuanzia mwakani mwishoni, kipindi ambacho tutakuwa na wataalamu ambao tumejiridhisha kwamba wanaweza kwenda kutoa huduma na si kuokota okota tu watu wakahudumia watu wengine. Afya ya mtu sio ya kuchezea kamari, Joyce. Kwa hiyo ukihitaji huduma zetu uko Tanzania hii, upo Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, kote ukitupigia simu makao makuu tunakusikiliza, tunakupatia gharama za matibabu. Unapotuma pesa yako tunakusafirishia package ya mzigo wako huko huko uliko, na hiyo inakuwa authorized na mimi mwenyewe kwamba kwa matatizo yale Tumpe dawa 1, 2, 3, 4, 5, inapekiwa, anapelekewa. Kwa hiyo anapata huduma kutoka kwa mimi mwenyewe direct, tofauti na kama nitasambaza watu tu ambao hata taaluma haijawa ya kutosha, nitakuwa siwatendei haki Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Ningependa niwaambie Watanzania, kuna watu ambao wanafungua fungua hivyo vi branch branch mikoani, wanasema ni vya Dr. Mwaka, wakati wanaanza kujiestablish, wanadanganya watu, halafu baadaye wakishakaa vizuri ndio wanabandua vibao, wanaweka vibao vingine. Lakini niseme tu kweli kwamba sio vizuri sana kwenda kuwadanganya Watanzania wenzako, ndugu zako, hata Mungu atakulani. Mimi nafikiri kwenye swala la afya ya mtu, mimi nafikiri tunapaswa kujitazama vizuri.
Tena kwenye swala la afya ni hatari sana.
Mimi napenda Joyce, hizi tiba zetu zipanuke, tuwe wengi tunaotoa huduma hizi, lakini tujitoe kwa uhakika na kwa kujali ile afya ya Mtanzania, sio kuangalia tu maslahi ya kipesa.
Kwa uhakika.
Kimsingi sisi watu wa Foreplan Clinic kwa ujumla, katika wagonjwa 10 tunaowapokea, takribani 8 wameshahangaika kwenye hospitali mbalimbali. Yaani sisi tunapokea, naomba nitumie neno hili si kwa nia mbaya, rafiki yangu mmoja anapenda kusema sisi watu tunapokea scraper. Yaani tunapokea watu ambao walishaenda tayari kwa mabingwa, walishaenda kwa magynecologist, walishaenda hospitali zote kubwa, halafu ndio wanakuja kwetu. Mara nyingi ni hivyo. Kwa hiyo anapokuja kwangu ana kila kitu. Yaani hata nisipompima ana vyeti vyake. Nilishaenda kwa dokta fulani, nikapimwa, nikaambiwa nina hivi na hivi, nilikwenda hospitali fulani, wakanicheki, wakaniambia nina hiki, wakanifanyia operation, nikatolewa kitu hiki. Yaani tayari ana history inayojitosheleza. Kwa hiyo kwa kumsikiliza kwa umakini na kumuuliza maswali ya msingi inatutosha kabisa kujua kwamba huyu tutamsaidia kwa njia hii.
WanawakeLive.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
WanawakeLive.
Mtazamaji, karibu sana. Hii ni WanawakeLive. Hapa tunasema jamani, mwanamke ni kazi. Lazima sisi kama wanawake tuhakikishe tunaenda mbele, tuhakikishe kwamba changamoto tulizo nazo haziwi vikwazo vya kuturudisha nyuma. Kwa hiyo ndani ya WanawakeLive hiyo ndio shughuli kubwa. Wewe una changamoto sijui ya ndoa, sijui una changamoto ya kazi, sijui una changamoto, yani yoyote ulionayo, sisi tunakwambia ni wewe tu ukiamua kuiruhusu. Lakini ukiikataa na yenyewe inakuacha, unasonga mbele. Yaani kwa kifupi hiyo ndio WanawakeLive. Sawa, karibu. Leo tuko na mwanaume live, tabibu bingwa JJ Mwaka. Kama ilivyo ada ameanza na anavyoanzaga. Akifika hapa lazima atuambie masuala ya Foreplan Clinic kwanza, alafu ndio tuanze masuala mengine. Kwa hiyo ya Foreplan kashayaanza, si ndio? Umeshaelewa kama ulikuwa na maswali. Kama unayo mengine wewe tutumie kwenye peji zetu, tutakapokuwa naye tena tutamuuliza. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi tunaingia katika masuala mengine, maeneo mengine, na linalofuatia ni swala la ndoa. Haya, we mwenzangu, kwako ndoa iko vipi mpaka sasa hivi? Unafurahia au unajutia? Ndoa kwako ni ndoano au ni furaha? Ndoa kwako ni karaha au yani unaelewa, au ni mzigo? Kwa hiyo sasa karibu uweze kumsikia tabibu JJ Mwaka akitupa ufafanuzi, na imani utajuta kuangalia kipindi cha WanawakeLive leo.
Nashukuru sana. Kwa kifupi ni kwamba maisha niliyokulia mimi Joyce ni shule tosha. Mimi nimelelewa na wazazi wawili ambapo baadaye walitengana, nikalelewa na mzazi mmoja. Nimekuwa katika mazingira ambayo namuona mama yangu anavyoishi na baba yangu na hatimaye anavyoishi peke yake, na baba yangu akaishi peke yake, na nikawaona tena wakati wamerudi kukaa baada ya miaka 10. Kwa hiyo nimeona vitu vingi sana katika maisha yangu vilivyonifundisha, na kwa bahati nzuri nikaendelea kuwa nasoma. Joyce, mimi nasoma kila siku. Yaani kila siku mimi nasoma vitu vipya. Nasoma Qur'ani, nasoma Biblia, nasoma sayansi, Nasoma pia sayansi ya jamii. Kwa hiyo muda wowote mimi nasoma vitu, na yale ninavyoshare na watu kwenye mitandao ya kijamii ni ambavyo nakuwa nimevisoma na ambavyo nakuwa nimevipitia na nimevipata kwenye experience mbalimbali. Ukweli kabisa mimi huwa naumia ninapoona watu wanaita ndoa ndoana. Mfano, naposikia migogoro katika ndoa huwa inaniuma sana, kwa sababu ndoa ni jambo lenye baraka, ndoa ni jambo la kheri. Inatakiwa mtu awe na dhiki zake huku akishaoa au akishaolewa apumzike. Hiyo ndio maana ya ndoa. Sasa leo hii ndoa imekuwa ni mzigo, na kuna watu wanasema ndoa ndoana, kama vile ukishaingia kwenye ndoa basi ni misukosuko na unaandaliwa kabisa, mwanangu umeenda kwenye ndoa ukavumilie mama. Lakini ukweli halisi, maana ya ndoa si hiyo. Na ndio maana sasa huwa nikiona vitu ambavyo vinachangia kufanya ndoa iwe ndoana huwa navikemea kwa nguvu sana. Mfano tu jana nilikuwa nakemea baadhi ya wanaume. Kimsingi mwanamume anapaswa kumsamehe mwanamke makosa 40 kwa siku. Yaani siku ya asubuhi ya kwanza ile ikianza, anza kuhesabu. Kafanya la kwanza msamehe, la pili msamehe, la tatu msamehe, la 40 msamehe, la 41 basi ndio hata umsonye. Hapo hujampiga hapo. Na si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya kimaumbile ya wanawake. Mwanamke, hata sayansi ya dunia inasema mwanamke amekaa emotional zaidi, na ni kwa sababu homoni za mwanamke ni nyingi kuliko za mwanaume. Lakini pia vipindi vya mwanamke, ana kipindi tunasema kuna ile menstruation cycle. Mwanaume hana menstruation cycle, kwamba hiki ni kipindi cha period, hiki ni kipindi cha danger, hiki ni kipindi safe. Mwanaume hana vipindi hivyo. Sasa vile vipindi, kila kipindi kina tabia yake kwa mwanamke. Sasa mwanamke mfano anapokuwa kwenye periods tunamtegemea awe mkali. Mwanamke siku mbili kabla ya periods tunategemea amtake sana mmewe. Kipindi anachokuwa mjamzito mwanamke anategemewa kuwa na hasira sana. Sasa hebu nikuulize swali rahisi tu. Siku mbili kabla ya periods, sayansi inasema huyu mwanamke atamuhitaji sana mmewe. Halafu mmewe mlevi kachelewa kurudi nyumbani. Hivi hakuna ugomvi hapa? Mwanamke akianzisha ugomvi unamchukia wa nini? Wakati mwili wake ndio unaomtuma awe hivyo. Kwa hiyo nikasema kuna haja ya wanaume kujua kwamba kulingana na maumbile ya mwanamke, jinsi alivyoumbwa na viwango vyake vya hormones na mabadiliko ya mwili wake ulivyo, inabidi kwa siku angalau umsamehe makosa 40. Kitu ambacho naamini hakuna mwanamke anatimiza hayo. Kwa hiyo mwanaume angejiweka tayari kusamehe makosa 40, halafu mwanamke akafanya 20, ugomvi usinge kuwepo hapo. Ina maana pasinge kuwa na magomvi kwenye ndoa. Lakini swali ni moja, wanaume wameandaliwa hivi? Walifundishwa wapi? Mwanaume ameenda jando amefundishwa haya? Mwanaume alipita shuleni kule Sunday school kafundishwa haya? Mwanaume wa Kiislamu kapita madrasa kafundishwa haya? Kwa niseme tu kwamba mwanaume kama hakusamehe wewe mwanamke kwa makosa unayofanya, hakutendei haki, kwa sababu maumbile yako tu peke yake yalivyokaa yanataka usamehewe angalau makosa 40 kwa siku. Lakini upande wa pili napo, mwanamke kuwa mtii kwa mumeo. Ukiwa mtii, akikusamehe anajisikia fahari. Ukiwa mjeuri, akikusamehe anaona kama amekupatia kichwa. Sasa hili nalo pia inabidi libalansi sehemu zote mbili. Yes, mwanamke kuwa mtii kwa mumeo kwa utii unaojua wewe, maana mwanaume hakuna anachohitaji kwa mwanamke zaidi ya kutiiwa. Tena hili naomba nikueleweke vizuri Joyce. Usijidanganye mwanamke kumfanyia mwanaume chochote kiwe ndio cha kwanza. Ianzie namba 2. Cha kwanza ni utii. Mtii mumeo kwa kadri unavyoweza kumtii, hata katika yale ambayo usingeweza kumtii wewe mtii na ajue unamtii, halafu uone kama utahitaji mganga sijui kutafuta dawa. Hakuna.
Dokta, lakini hapo kidogo pagumu. Hapa WanawakeLive kuna wanawake wanasema bwana mume wangu anataka vitu ambavyo hata kibiblia, vitabu vya Mungu hairuhusiwi.
Huo sio utii.
Aha.
Lakini unapomkatalia hivyo, mkatalie kwa utii.
Aha. Unaweza ukakataa lakini kwa utii.
Ukakataa kwa utii.
Aha. Tunahitaji somo.
Nafikiri hapo imeeleweka vizuri. Yes.
Tunakuhitaji sana ndani ya kipindi hicho, ndio nilichogundua.
Nashukuru sana.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa hiyo dondoo. Lakini dokta, kuna jambo moja hapo kwamba umekuwa unawaongelea wanawake, wanaume unaongelea, lakini wanawake zaidi. Kwa upande wa wanaume na wao, yani kwa mfano msamehe mwanamke mara 40 kwa siku, mwanaume je, na maana hakosei katika hiyo siku ambayo mimi nitakuwa nimefanya hayo makosa 40, yeye hana kosa hata moja?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Katika viumbe walioumbwa vizuri, na wepesi wa kusamehe ni wanawake. Mwanamke hata usipomwambia samehe, yeye anasamehe. Leo hii ukitazama takwimu tu, wanawake wangapi ambao wamewagundua waume zao wakiwa na mahusiano nje na wamewasamehe, na utafute wanaume wangapi wamegundua hilo wakasamehe. Wanaume ni wachache sana.
Hawapo.
Kwa hiyo wanaume wanakosea na wao pia wanastahili kusamehewa, lakini tunarudia pale pale, umsamehe mumeo kwa utii
Hawapo. Na mume
na mume amsamehe mkewe kwa huruma na mapenzi ya hali ya juu.
mbona hawasameheani?
Ndio maana nasema hivi, ndio maana ndoa inaitwa ndoana. Ndoa kimsingi ni swala la raha. Mi naomba niwe mkweli Joyce, sijisifii, naomba ieleweke vizuri, lakini mimi nimeishi katika ndoa kwa zaidi ya miaka 13. Ukiniambia eti ndoa ina matatizo, ndoa ni ndoana, mimi sikuelewi kwa sababu sijaiona hiyo ndoana. Mimi nimeanza kupata faraja ya maisha baada ya kuoa na mpaka leo ninayo. Kwa maana ya kwamba naenda kwenye shughuli zangu wananipa stress huko, nagombana na watu huko, nikirudi nyumbani mke wangu ananiambia pole mume wangu, sio na wasiwasi, yote ni ya dunia, yataisha. Unataka nini zaidi ya hicho?
Haya bwana. Upo ndugu yangu. Sio
Lakini ina lazima na mimi niitengeneze, niwe tayari kumsamehe, nimpende kwa maana ya kumpenda kweli, nimsaidie kwa namna ya kumsaidia, nimjali kwa namna ya kumjali, na yeye ataona thamani ya kunitii baada ya kuona yale.
Alitueleza.
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba kila mmoja anapaswa ajione, anapaswa aanze yeye. Leo hii wanawake wengi au wanaume wengi wanasema, mbona hajanifanyia hiki?
Ajitoe, asipende kupokea.
Mimi nafikiri anza kufanya wewe, halafu kama yeye ni muungwana atarudisha tu.
WanawakeLive.
Haya mtazamaji, bila shaka wewe ambaye ulikuwa unahitaji huduma za tabibu bingwa JJ Mwaka, popote pale ulipo, uwe Uganda, uwe Afrika Mashariki, popote pale ulipo, bila shaka utakuwa umeshapata majibu kwamba ni namna gani unaweza ukajipatia huduma kutoka kwake. Sasa sisi tunaendelea na zile stori zetu nyingine, na sasa hivi ndio ule wakati wa wale wakina mama, wanawake wenzangu ambao wanakatazwa kufanya biashara, ujasiriamali na waume zao. Yeye Mwaka anasemaje? Nimemaliza.
I say, mimi naomba nikusaidie kitu kimoja Joyce.
Ndio.
Naamini hakuna mwanaume hata mmoja ambaye hataki mke wake afanye chochote. Lakini hiki chochote hiki ndio kipi hicho?
Hataki afanye kazi, si ujasiriamali, sio kwenda kuajiriwa, sio yani kinachofanya ashike hela na yeye ajue kwamba yani ni mtu ambaye ana ndoto zake.
Ipi? Ehe. Sawa. Mimi na hapo ndo kwenye shida sasa. Unaposema ashike hela, ana ndoto zake, ndipo ambapo watu kweli na mwanaume anasema na mimi na ndoto zangu. Sasa ndoto zako zisije zikaleta shida. Unapoenda kufunga ndoa, Biblia inasema mkishafunga ndoa mnakuwa ni mwili mmoja.
Wengine hawajafunga ndoa sasa.
Kama hamjafunga ndoa na bado mnaishi nyumba moja, bado ni mwili mmoja.
Asante.
Sasa cha kufanya, na ndio maana hata serikali mkishakaa muda mrefu kama hivyo, baadaye mkitengana, bado mwanamke anaweza kwenda kushtaki na akatazamiwa haki zake, kwa sababu mlishaishi pamoja kama mke kwa muda fulani, japokuwa mkufunga ndoa msikitini wala kanisani.
Sio umetisha.
Lakini inakuwa hivi, mkishakuwa mwili mmoja, pale hakuna ndoto zako Joyce, wala hakuna ndoto za Dr. Mwaka, pale kuna ndoto zenu, na hapo ndio kwenye shida.
Kubwa.
Mkishafunga ndoa panapaswa pawe na ndoto zenu, nyie tayari ni mwili mmoja. Mimi sasa hivi ukiniuliza ndoto yangu nini na ya mke wangu nini, hatukuelewi. Ndoto yangu mimi ndio ndoto ya mke wangu. Tutengeneze vitu vyetu, tunufaishe watoto wetu, kesho wasipate shida. Hiyo ni ndoto yetu sisi.
Aha.
Maisha yanavyotaka twende ni kwamba mke na mme wawe ni mwili mmoja, wawe na ndoto moja.
Moja.
Lakini dunia tulivyoigeuza sisi, mwanamke anakuja na vya kwake na ndoto zake na mipango yake, mwanaume anakuja na vya kwake na ndoto zake na mipango yake. Na ndio maana ndoa hata zenyewe hazidumu, kwa sababu mwanaume anasema nimuoneshe huyu mwanamke hiki, na mwanamke anasema nimuoneshe mume wangu hiki. Sasa kama mnaona kila mmoja ana vyake na vitanda pia, kila mmoja akalale cha kwake huko nyumbani kwao, mnakaa pamoja vya nini? Kwa labda niseme hivi, kiukweli wapo wanaume ambao wanakosea, labda kutokana na mafundisho waliopewa huko nyumbani kwao, hawaelewi kwamba ukishaoa tayari umetengeneza, umeongeza sehemu ya mwili wako. Pale si wewe tena, si yeye tena, ni nyie wawili. Na kuna wanawake pia nao pia wanakosea. Anapoenda kuolewa anadhani kwamba yeye ni yeye na mme wake ni mme wake, wakati kimsingi inapaswa muwe ni mwili mmoja, malengo mamoja, muhangaikie kitu kimoja. Na wote mkishaona toka mwanzo mmeijenga hiyo system, hakuna mwanaume atakataa mke wake afanye kazi.
Japokuwa zipo kazi zenye manyanyaso ya kijinsia, Afrika nzima inajua, mwanamume anaweza akamwepusha mke wake yale manyanyaso. Akasema, mke wangu, elimu yako ni ndogo, ukienda kuajiriwa unaweza ukapata manyanyaso ya kijinsia kwa sababu hakuna kinachokubeba kule, elimu yako ni ndogo. Sasa bora tuhangaikie sasa, mimi acha nikafanye kazi huko, hamna kunyanyasa kijinsia huko. Hii shilingi 2000 nikipata, hebu tufungue miradi midogo midogo, wewe kamata hapa, mimi nikashike kule. Hivyo ndivyo ambavyo inapaswa iwe. Lakini kama mwanamke ana elimu ya kutosha, hategemei kupata manyanyaso ya kijinsia kazini, bado mwanamume anaweza kuruhusu vizuri kabisa mke wake afanye kazi na yeye afanye kazi, na hatimaye warudi nyumbani kuweka malengo ya kifamilia kwa pamoja.
Sasa
Mumewe anakuuliza, mke wangu nataka kufanya kazi ya nini? Na mimi nataka nipate changu. Hebu imagine, hebu hilo jibu tu peke yake, kweli mume atakuruhusu? Yaani upate chako alafu iweje sasa? Umeona? Kwa mimi nafikiri hata majibu yenyewe pia yanachangia. Mimi naomba hivi, tunapoingia kwenye ndoa jamani, hebu tujitahidi kujiandaa na ndoa. Na wale ambao tumeshaingia kwenye ndoa tayari, kujifunza hakuishi, shule haishi. Twendeni kwa watu ambao wana taaluma hizi, watu wa psychology, watu ambao wakuu wa dini ambao wamesoma vitabu vya dini, watatuelekeza kwa pamoja. Unajua wakati mwingine Joyce, neno zuri kumwambia mwenzio anaweza asilielewe kama akiliambiwa na mtu mwingine. Na vile vile mpenzi wako kukwambia neno anaweza kukwambia zuri kabisa usimuelewe kama utaambiwa na mtu mwingine. Tokeni, tengenezeni tabia ya kuwa mnatoka angalau mara moja kwa miezi mitatu kuwaona wakubwa, kupata ushauri wao. Utakusaidieni kuwajenga kweli muwe ni kitu kimoja, mwenye malengo ya aina moja. Hakuna mwanamume asiyetaka kusaidiwa na mkewe, Joyce. Hakuna asiyetaka kusaidiwa na mkewe.
Hakuna mwanaume
Shida ni kwamba unamsaidia vipi?
Sawa sawa.
Kila mwanaume anatamani mke wake amsaidie, lakini anaanza kujiuliza, huu msaada utakuwa ni msaada au ndio itakuwa msaada na msaada? Ndio maana anafunga breki. Lakini kweli mwanamke ukiwa mwaminifu, ukamuonesha mumeo kwamba wewe ni mwaminifu na wewe uko pale kwa maslahi ya ndoa yenu na si kingine chochote, atakupa nafasi tu.
Mtazamaji, mpaka hapo niseme kwamba tabibu bingwa JJ Mwaka kwa leo muda wake umeishia hapo, lakini kumbuka tuna utaratibu wa kuwa naye mara kwa mara. Anakujaga hapa, anazungumza masuala ya kimaisha kama ulivyomsikia leo, lakini pia na masuala ya matibabu ya kliniki yake kama unahitaji. Kwa hivyo wewe usiache kuendelea kufuatilia WanawakeLive. Kama una maswali endelea kututumia. Kwa wale waliotutumia kutoka Uganda leo tumemuuliza kwamba tiba zao anaweza kupataje, amejibu. Kwa hiyo endelea kuwasiliana nasi na endelea kufuatilia WanawakeLive. Baada ya muda sio muda, bado tutaendelea kuwa naye hapa ndani ya WanawakeLive. Asante sana, bado tunaendelea na kipindi na sasa tunakuletea Neema Mwita. Usiende mbali.
WanawakeLive.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
WanawakeLive.
Karibu sana, tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive, na sasa hivi kama nilivyokuambia tunakuletea dada yetu Neema Mwita ambaye siku zilizopita tulimalizia pale kwamba ameenda kwao mkoa wa Mara baada ya kumaliza matibabu yake hapa Dar es Salaam katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Si kumaliza kabisa, lakini walau alikuwa amepata nafuu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo akaambiwa arudi kwa ajili ya kuja kucheki afya yake inaendeleaje. Kwa hivyo labda tuanzie hapo kwamba baada ya yeye kutoka hapa Dar na kurudi kule kwao akiwa amepona ilikuwaje? Karibu sana.
Na mimi nilipofika pale Musoma, nimeendelea kukaa na watoto wangu, nikatoka. Baada ya siku mbili tatu nikaenda kule hospitalini Musoma, na wengi walishangaa kuniona kweli huyu ni Neema au ni mwingine, maana walikuwa waamini hali niliyokuwa nayo, hakuna aliamini kwamba kweli naweza nikakaa nikazungumza au nikawa na uzima kama huu nilionao.
Kwa nini? Kwa nini?
Unaona, yani waliitana madokta wote, yani ni kama kikao fulani hivyo, yani kila mtu ananishangaa, manesi.
Kwambia jamani, mnioneni, hii ndio WanawakeLive, maana isingekuwa hiyo nisingefikia hatua hii. Kawaambia jamani, kama mnasikia kipindi cha WanawakeLive sasa ndio hii, nioneni mimi, afu ambaye haamini aendelee kuamini kwamba WanawakeLive ndio kipindi pekee kinachosaidia wanawake kweli. Maana kisingekuwa hicho mimi nisingefikia hatua hii, wangekuwa walishanisahau wengi. Unaona, nilipotoka hapo nilienda polisi kwa ajili pale polisi nikawaeleza, jamani, mimi ndio yule dada ambaye mume wangu aliniunguza. Baadaye mkawa mmemweka ndani, lakini mkadai kwamba mmemtoa kwanza nipone, akadhaminiwa. Kwa sasa ndio nimekuja mnione jinsi ninavyoendelea. Basi wakajaribu kuniuza kwamba dada, sasa lakini si utarudisha roho nyuma? Nikamwambia kwamba yani kwa hali hii siwezi kurudisha roho nyuma, inatakiwa iwe fundisho kwa wengine. Naweza nirudishe roho nyuma kwa ajili ya kuwa naye pamoja au nimsamehe, lakini mimi nikamwambia kwamba msimamo wangu ni ule ule, siwezi kurudi nyuma, maana hata siku ile angeniua nisingetoka kaburini kaja kumsamehe. Kwa hiyo inatakiwa iwe fundisho na kwa wengine wasiendelee kuwa na nyanyasa wanawake.
Ili watoto wale pia wende shule, lakini malipo yake apigwa na kunyanyaswa, hana maamuzi katika jamii. Haki sawa, majukumu kwa wote, huduma za afya.
Bunda ni kwa rafiki yangu yule nilikuwa nimemwachia watoto wangu, nikaja Muhimbili kuendelea na matibabu. Kwa hiyo nilipotoka huku nilifikia pale Bunda kwa huyo rafiki yangu. Mama alikuwa hana habari na mimi, lakini nilipotoka huku nilijaribu kuwa kumsamehe mama na kuwa naye karibu. Nikatoka hapa nikaenda kumtafuta, lakini ndani nilipoenda kumtafuta pale alipokuwa anaishi nikakuta mama hayupo, amesonga tena mbele. Alikuwa anaishi visiwani huko sehemu moja inaitwa wanapaitaga Kuitope, huwa wanachimba huko machimbo kwa ajili kutafuta dhahabu, lakini hapo alipokuwa anaishi amehama tena, amesonga kwenda visiwa vya huko mbele. Hicho kisiwa kiko sehemu moja inaitwa ni sehemu za Majita, lakini wanapaita kwamba panaitwa Irugwa. Watoto wangu niliwakuta wanaishi vizuri, hakuna tatizo lolote kulingana na hali nayo ya maisha ya rafiki yangu, lakini amejitahidi sana kunitunzia familia yangu. Watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja, wako salama kabisa bila tatizo lolote wala bila alama yoyote kwamba walichapwa au wamefanya nini. Hapana, alikuwa anawalea kama watoto wake aliowazaa. Kwa kweli mimi nasema kwa kweli kutoka moyoni mwangu kwamba nashukuru sana huyu dada kwa huduma aliyonipa na msaada mkubwa sana aliyonipa. Sio kawaida mtu aweze kubeba watoto watatu bila chochote, anahangaika, anawalisha, wanavaa, wanakula, wanakunywa hivyo hivyo. Jamani, mimi WanawakeLive nasema kwamba ninashukuru sana huyu dada, sina cha kumlipa, bali namuombea kwa Mungu, Mungu atamlipa kwa msaada alionipa kwa ajili ya watoto wangu. Jamani, nashukuru sana. Mungu ambariki na amzidishie, atakapokuwa anatafuta anapata zaidi. Ana watoto lakini mmoja yuko Uganda anasoma, mwingine ameolewa ni binti, alafu yupo kijana na mke na watoto wanne. Nilipofika dokta aliniambia kwamba, nikampigia simu kwamba nimefika, akaja tukaonana naye, akaniambia kwamba kwa kweli kidonda kinaendelea vizuri, yani sasa hivi tunahesabu kwamba yamebaki ni makovu. Basi akaniambia kwamba ni sawa, lakini utakuwepo tu kurekebisha kidogo kidogo tu, lakini sio operation kwamba ya kukaa muda kama nilivyokaa, kurekebisha tu kidogo shingoni basi na kunyosha huu mkono. Unaona, kwa kweli nashukuru Mungu sana, naendelea vizuri. Ndugu watazamaji na WanawakeLive, nashukuru sana kwa msaada mlionipa. Nashukuru sana, naendelea vizuri. Nitafanyia operation mbili, kukwangua tu hapa shingoni kidogo, halafu na kunyosha huu mkono. Kwa kweli mimi nashukuru sana, kwa maana hali hii unavyoniona ndivyo hivyo. Mimi kwa kweli nashukuru Mungu nimepona. Nashukuru sana ndugu wananchi, nashukuru kipindi cha WanawakeLive kwa msaada wenu mkubwa mlioutenda juu ya maisha yangu. Kwa kweli ni shukurani kubwa sana ndugu zangu, sina cha kuwalipa, bali nasema asante. Mungu awabariki na wasongeshe mbele. Kwa kweli mimi kwa sasa hivi nafikiria maishani mwangu kwamba sasa mimi ni mama ambaye nina familia. Nina watoto watatu na watoto wangu bado ni wadogo, wanahitaji wasome.
ili waweze kupata elimu zaidi. Mwanaume mwenyewe ndio kama hivyo tena tulivyokosana, unaona kisa alichonifanyia, lakini kwa uwezo wa Mungu nimeweza kushinda hayo yote majaribu. Naamini kwamba hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Kwa hiyo mimi kweli ninavyobuni maisha yangu ni kwamba kwa vile Mungu amenipa uponyaji, wanadamu mmehangaika na mimi mpaka nimefikia hapa. Kwa kweli nafikiria sana sasa ni wakati na mimi nao nifanye kazi ili watoto wangu waweze kupata hata elimu, waweze kusoma na kuishi. Pili, pale Bunda anapoishi ni kwa rafiki yangu, na yule rafiki yangu ni mtu ambaye na yeye ana familia. Kwa hiyo natakiwa niweze kujirusha kwa wanawake wenzangu katika hii hali ya ujasiriamali ili niweze kupata na mimi niweze kupata hata kibanda cha kuishi basi na familia yangu, maana pale ni kwa rafiki yangu. Unaona, kwa kweli nashukuru sana. Nahitaji kwa uweza, kwa hali hii nilivyonayo, najua kwamba naweza nikafanya biashara yoyote. Kiujumla nilikuwa nabuni nifanye biashara ya kulima, yani nakodisha mashamba nalima, na biashara nyingine ndogo ndogo, kwa mfano meza kama hapo na uza matunda nini, basi kwa ajili ya kuingiza ili na mimi niweze kuwa mjasiriamali kama wengine, ili niweze kutunza familia yangu. Ndiyo, kwa kweli uwezo ninao, maana nimepona. Mimi naamini kwamba nimepona, sio kwamba tena naumwa wa kulala ndani niwe mtegemea masaa yote. Hapana, ni kitu ambacho hakistahili. Kwa kweli kukodi mashamba, ukikodi hekari moja ni shilingi 50,000. Kwa hiyo hata nikikodi hekari 2 au 3, 150,000. Haya, nikiweka na kulima 200,000 zinakuwa 3.5, basi napanda. Naamini kwamba siku ile ya kuvuna nitavuna zaidi ya hiyo. Mimi nilikuwa nafikiria kulima mpunga pamoja na mahindi. Ndio mkakati wangu niliopanga. Najua kwamba nikianzia hapo nitasonga mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa uwezo wa Mungu yote yatawezekana. Maana pale alipo Mungu aliposimama akafanya muujiza, nikaweza kupata pesa, nikatibiwa, nimepona. Na hapo hapo naamini kwamba Mungu atatengeneza muujiza, hata mtaji nitaupata, nitaanza, nitasonga mbele.
Ah, okay. Okay.
Mahindi ni miezi 3, wa 4 tuko kwenye mavuno.
Hiyo
Mpunga ndio miezi 6. Yaani kwa mfano kama kulima kwa sasa hivi nikianza itabidi nianze na mpunga, maana msimu wa mahindi umekwisha.
umekwisha.
Kwa kweli kwenye upande wa biashara naamini Mungu kwamba wakati wowote ninaanza kuanzia sasa. Kwanza nawashukuru wale madokta wote hospitali ya Musoma kwa jinsi walivyokaa na mimi ndani ya mwaka mzima na mwezi mmoja. Nikatoka hapo nikarudi tena Muhimbili. Nawashukuru sana madokta wa Muhimbili pamoja na manesi wote wa wodi namba 24.
Wow.
Kwa kweli nawashukuru sana madokta wote akiwemo Dokta Mrema, maana wamepigana sana na hali yangu, kwa kweli wameweza kuniokoa maisha, pamoja na ndugu watazamaji wote WanawakeLive. Ninashukuru sana kwa misaada yenu mikubwa mlioitenda. Naamini kwamba sasa naelekea, nimepona, naelekea kufanya kazi. Wanawake tusikae tunalialia kila mara, mwanaume mkisha kosana unaanza kulia nifanye nini? Hapana, tusikae tegemezi, natakiwa na sisi tufanye kazi yetu. Kwa kweli tufanye kazi ili hata mwanaume mapenzi yakiishaisha usibaki unalia sijui nipeleke wapi familia, hapana. Pili, namshukuru yule dada ambaye amenichukulia watoto wangu, yule rafiki yangu kwa jina anaitwa Rudia Mwita Mchama. Unaona, kwa kweli nashukuru sana, ni msaada mkubwa aliyoutenda ndani ya moyo wake. Sina cha kumlipa, bali namuombea kwa Mungu. Mungu mwenyewe atajua atamlipa nini. Msaada alionipa ni msaada mkubwa, mpaka nimeweza kwenda, nimepona, nimerudi mpaka hapa mnaponiona nimekaa na mama wa WanawakeLive. Ina maana hata naonyesha kwamba sura kweli inaonyesha kwamba kumbe huyu ni binadamu, sio kama nilivyokuwa. Unaona, nashukuru sana, naamini kwamba sasa naenda kufanya kazi. Siku ya mbele utakuja kusema kweli ndio huyu Neema au sio huyu. Naamini kwamba ndio yule yule wa siku zote. Nashukuru sana WanawakeLive, nawashukuru sana. Mungu awabariki na wengine watazamaji mliokuwa pamoja na mimi. Asante.
Jamani mtazamaji, Neema Mwita anamalizia vizuri kabisa, anatuambia mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia bwana wewe.
Mwanamke piga kazi, kwa mume mapenzi. Yakiisha usisubiri kutiwa kilema. Yakiisha usisubiri kufanyiwa lolote baya kama ambavyo Neema Mwita amefanyiwa. Kwa hiyo sasa hivi yeye amejielekeza kwenye kufanya kazi, na sisi tunasema mwanamke piga kazi, maisha yako unaweza kuyaendesha mwenyewe. Yaani unapoolewa haina maana wewe umekuwa mlemavu eti uende ukae pale tegemezi, eti chochote unachokitamani huwezi mpaka mwanaume akununulie, na akiamua akukataze basi uishie kunungunika. Hayo maisha umeyaamua, umeyataka mwenyewe. Lakini sisi ndani ya WanawakeLive tunasema we unaweza ukanunua hata ndege ukiamua, unaweza ukajenga nyumba yoyote unayoitaka. Alichokifanya mumeo na we unaweza kukifanya. Hebu uliza wanawake matajiri duniani, nao ni wanawake kama wewe. Kwa nini unasononeka? Kwa nini unalialia? Neema Mwita amefanyiwa ukatili, amefanyiwa unyama mkubwa, lakini huyo hapo umemsikia anavyosema, yuko tayari kupambana, yuko tayari kufanya kazi. Wewe unasubiri nini? Unasubiri kuwezeshwa? Unasubiri mume akupe matumizi? Unasubiri kakutelekeza? Unamsubiria wapi kama husubiri aje na yeye akumwagie maji ya moto? Shauri hilo, usiseme sikukwambia. Sisi tunasema mwanamke piga kazi, kwa mume mapenzi. Yakiisha na wewe unasepa. Au mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia. Ndani ya familia yako na wewe unakuwa mama, unakuwa mwanamke. Habari ndio hiyo.
WanawakeLive.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
WanawakeLive.
Haya jamani, nimerudi hapa kwa jambo moja tu la kulipa bili, kuwashukuru wanaotuwezesha. Jamani, lazima ushukuru hata kwa kidogo na kwa kikubwa ulichojaliwa. Kuongea hapa hivi tangu mwanzo na haya tunayoyafanya, kama sio Magodoro Dodoma, magodoro bora kabisa ambayo wao ndio wanaotufanikishia mambo haya, kwa kweli tusingeyaweza kufanya wenyewe. Lakini vile vile Family Dent, dawa bora ya meno inayoweka kinywa chako safi, nao wameungana na sisi wakasema, WanawakeLive mnafanya kazi nzuri, tuko pamoja. Nayo programu ya Wekeza inayotuambia tusiajiri watoto jamani, wafanyakazi wa majumbani, embu ajirini watu wazima huko mashambani, huko migodini, maeneo mbalimbali, embu muajiri watu wazima, watoto wapeleke shuleni. Hao Wekeza nao wako pamoja na sisi. Lakini serikali yetu kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii pamoja na shirika lisilo la kiserikali la Soleo wanasema tuhakikishe watoto wetu hawadumai wakiwa wadogo, tuwapatie virutubishi kuanzia watoto wa miezi 6 mpaka miaka 5. Kwa hiyo wapatie watoto virutubishi ili wakue vizuri, wawe na afya bora, wasipate udumavu wa akili. Kwa hiyo kwa pamoja ninawashukuru sana. Mimi sasa nimepewa muonekano mzuri kabisa wa nywele kwa Rose Brazilian. Hakuna mpinzani. Ukitaka nywele za maana, taka za kubabaisha, haya nenda. Lakini kama za ukweli, Rose Brazilian pekee ndio wanaouza nywele za maana. Lakini vile vile dadangu Mishi pamoja na James, wao ndio wamenivalisha kupitia botiki yao matata kabisa, iko pale Mikocheni. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kuweza kunivalisha nguo nzuri, nimependeza na imani hata watazamaji wangu wamenifurahia leo. Basi mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria. Wale wa vitambi jamani, hii hapa kitu hicho kinaitwa Buchirashi pamoja na Body Slim. Hizi hapa. Sasa we kama ulishafanya mazoezi hujapungua, ulishawahi kunywa kunywa sijui green tea zinaitwa na kadhalika, hujapungua, hebu jaribu na hichi kitu. Imepimwa, naomba nisisitize, imepimwa na mkemia mkuu, kwa hiyo iko vizuri kabisa, yani iko salama, haina kemikali, ni mitishamba iliyochanganywa Buchirashi pamoja na Body Slim. Labda nikupatie mawasiliano kwa sababu najua kama uko mbali utaanza kuuliza sasa napata wapi. Kwa upande wa mawasiliano, makao yao makuu ni Iringa. Naomba uandike kwa haraka haraka 0767 72 87 64. Alafu pia Mwanza piga 0757 92 92 51, na Dar es Salaam wapigie kwa namba 0713 23 11 13. Iringa narudia 0767 72 87 64. Mwanza piga 0757 92 92 51, na Dar es Salaam wapigie kwa 0713 23 11 13. Ujipatie Buchi Rush yako pamoja na Body Slim. Asanteni. Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria. Mpaka wakati mwingine, muda ni kama wa leo, siku ni kama ya leo. Yes, mapambano ndugu. Namaliza kukuambia hivi, changamoto ulionayo umeamua tu kuikubali na umeamua kuridhika, ila ukiamua ndugu, haijalishi haijalishi unaweza ukatoka. Habari ndio hiyo, na huyo ndio Mwanamke Live. Kuna kingine? Chao, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
WanawakeLive imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma.
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
Virutubishi kwa mtoto wa miezi 6 mpaka miaka 5. Huboresha chakula kwa vitamin na madini. Changanya kwenye chakula cha mtoto kilichopikwa. Afya bora ya mwanao ni jukumu lako.
Wekeza.
Sema hapana kwa utumikishwaji wa mtoto, sema ndio kwa elimu bora.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.